Vipi?
Safi, kwema.
Shwari. Safari ya wapi?
Naenda kijiji cha pili hapo. Naenda.
Kijiji cha pili.
Eh.
Hii njia haruhusiwi kupita.
Kivipi?
Kivipi? Huu msitu mimi ndo naulinda. Na hii njia imepita ndani ya msitu. Kwa hiyo ni hatari binadamu kukatiza huko ndani ya msitu.
Maana gani?
Maana gani? Maana yangu kwamba ni urudi nyuma ulipotoka.
Nyuma huko.
Naam.
Ameenda kuangalia mgonjwa.
Jana ni jeuri.
Samani.
Bila samani.
Sasa hizi
Salama.
Naenda kijiji cha pili hapo, njia sifahamu.
Ah, kumbe. Umeona hii njia? Nyosha nayo mbele, kuna njia imeenda kulia, nyingine kushoto. Nenda na ile ya kushoto, mbele kuna kibwawa. Ukikivuka tu nahisi pale mbele tutakuwa umeshafika.
Ah, asante.
Ah,
Nakutakia safari njema.
nawe pia.
Eh.
Yangu imefika ifikaje hapa? Musa si ya Firauni. Nimeamini kweli uchawi upo. Hii kofia yangu imefikaje? Hali ya Musa si ya Firauni.
Acha. Nilikwambia kule tulipokutana njiani. Kwambia huu msitu haruhusiwi kuingia binadamu. Ukakeuka amri yangu na ukawa
Brother, samahani brother. Nipo chini ya miguu yako brother.
nitafanya hivi kwa fundisho. Nataka kama ukitoka utaenda kuambia wenzio kwamba mule msitu ule haufai. Walikuja watu wangapi? Watano. Akabakia mtu huyu ni mmoja, ni mwanadada tu.
Mwanadada?
Sasa wewe ukitoka huko utaenda kuwafundisha. Yaani nitakufanyia, sitakufanya kitu cha ajabu, ila nitakupa adhabu tu kwamba ukitoka huko ndani nenda kuhadisia wenzio na hutokuja tena.
Unanifanya nini brother samahani? Dada. Shati langu hilo. Hapo sitoshe, sijajua mazingira gani nimeondoka ondoka.
Oh, kumbe shati lako. Ila unakumbuka ulionywa kabla hujaingia kwenye msitu huu kuwa haruhusiwi binadamu yoyote kuingia katika msitu huu. Ukakaidi. Haya ndo madhara yanayokukuta.
Hapana dadangu. Kuna mgonjwa tatizo, na mgonjwa. Hapo isitoshe kabisa ishavuruga vurugu. Ila mkutano wa jamaa ananiambia masuala ya ajabu kabisa mimi simuelewi yani.
Yule ndo mlinzi pekee anayesimamia msitu huu wote unaouona.
Yeye kama nani?
Yeye kapewa mamlaka kutokana na viumbe vilivyokuwa ndani ya msitu huu vimemlizia yeye akiwa ni msaidizi wangu. Sawa, hili ni onyo. Tunakuruhusu kurudi manyumbani kwenu ukawape onyo wengine wanaotamani kuingia kwenye msitu huu na wanaowaza na kufikiria. Kwa hiyo una sekunde chache za kusurvive katika msitu huu.
Sasa ile shati umelipataje? Ili umelipataje shati?
Hayo sio masuala ya kuuliza. Hii ni himaya yetu. Oa. Hii inakupa onyo kwa mara nyingine. Upo huru kuanzia sasa, ukaishi maisha yako yaliyo huru na familia yako.
Nashukuru.
Niambie sister.
Safi tu kakaangu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hem, tusimame kwenye msimamo huu huu wazazi wetu waliotuachia.
Kaka, ni kweli, maana msitu huu yani sijui nisemaje, ila saizi nashukuru uko safi.
Uko safi? Ila tuna uwezo wa kulinda muda wote ili mradi asiingie mtu wa design yoyote, na kama akiingia sasa hivi apotezwe moja kwa moja.
Ni kweli.
Sawa.
Kazi iendelee.
Haya, poa. Baadaye.
Haya, kazi njema.
Haya, poa. Usichelewe kurudi sasa nyumbani.
Poa.
Hivyo ndio ilivyokuwa ndugu yangu.
Da, pole sana Katundu. Hiyo ni mitihani ya dunia tu. Kwa sababu usharudi nyumbani. Tuende tuna maisha mengine.
Ndio. Maana nimepambana sana katika ule msitu. Nimepambana vibaya sana. Mambo ya ajabu mengi sana niliona katika ule msitu.
Basi sawa, hamna shida. Hiyo imeisha.